Karibu sana kwenye Sports Update. Leo ni siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 kuelekea katika mchezo wa African Football League, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuanza kwa Oktoba 20 ya mwaka 2023. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi hii leo kimeweza kuingia kambini baada ya kufanya mazoezi ya hapa na pale. Lengo ni kujiweka sawa na lengo kujiweka dhatiti kuelekea katika mchezo huo wa Football African League ambao unaenda kutarajiwa kuanza kwa mwezi wa 10 tarehe 20 ya mwaka 2023. Mwekezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji leo ameweza kuwaita makocha wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba na aliyekuwa kocha wa zamani wa kikosi hiko cha Simba Juma Ramadhan Mgunda, na ambaye kwa hivi sasa Juma Mgunda yeye ni mkurugenzi wa ufundi timu ya vijana pamoja na timu ya wanawake, bila shaka na bila kusahau timu ya wanaume senior team. Na kocha Robertinho lengo la kuwaita ni kwenda kuipanga mipango mikakati kuelekea katika mchezo huu wa ufunguzi wa kombe hili la African Football League. Lengo la Dewji ni kuwahitaji kuwapa hamasa makocha hao wawili. Na kwa nini Juma Ramadhani Mgunda amemuita kwenye kikosi hiko cha Simba? Na lengo ni kuhitaji kuongeza nguvu, ni kuhitaji kuongeza ushirikiano kuelekea katika mchezo huo. Kumekuwa na sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama kiujumla wa Simba. Wengi wao wanatamani kwa kurudi kwa Juma Ramadhani Mgunda kwenye kikosi cha Simba, na wengi wao wanatamani kuendelea kupewa majukumu kocha huyu Juma Mgunda kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya uimara wake ambao aliyoweza kukabidhiwa tangu pale Simba ilipokuwa imekabidhiwa katika mikono yake salama. Michezo miwili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, Nyasa Big Bullet kutoka pale Malawi, na bila kusahau ameweza kupata ushindi katika mechi hizo ambazo Juma Mgunda ameweza kukabidhiwa. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, baadhi ya wadau wao wanatamani kwa kurejeshwa kwenye kikosi hiko cha Juma Mgunda kuja kuongeza nguvu, na lengo la kumuita kwenye kikosi hiko ni kuhitaji kutoa hamasa, ni kuhitaji kuongeza nguvu pale ambapo kocha Robertinho atakapokuwa na sintofahamu, pale ambapo kocha Robertinho atakapohitaji kuwa na usaidizi. Na kwa hivi sasa jumla makocha wasaidizi ni jumla makocha wawili ambao hao wapo kwa ajili ya kumsaidia kocha Robertinho kuelekea katika mchezo huo. Kikosi cha Al Ahly kipo njiani kwa siku hii ya leo kuingia hapa nchini Tanzania, na ukumbuke kwamba kikosi hiko cha Al Ahly kutoka pale nchini Misri wao wako njiani kwa hivi sasa, na kufikia majira ya saa 4:30 usiku hii leo wanaweza kutua katika ardhi hii ya Tanzania katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo Al Ahly hii leo wanatua kutoka kule nchini Misri. Lengo ni kwenda kutimiwa vumbi kuelekea mchezo wa ufunguzi wa kombe hili jipya ambalo kwa msimu huu limeweza kuanza Oktoba 20, Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unaenda kutoa taswira nyingine kwa upande wa timu zote hizi mbili. Kwa upande wa Simba, michezo miwili ya ligi kuu, Mbeya, Singida Fountain Gate, bila ya kusahau Tanzania Prison, Simba ameweza kupata matokeo kwa mechi hizo mbili. Kwa mentality hiyo, Simba anaingia na nguvu ya kuweza kupata matokeo michezo miwili mfululizo katika ligi kuu Tanzania bara, lakini hata Al Ahly nao pia wako na matokeo mazuri katika michezo mitatu ambayo wameweza kuicheza siku za hivi karibuni. Na ukumbuke kwamba kikosi cha Simba ama klabu ya Simba wao wana historia nzuri sana kuweza kumfunga Al Ahly katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kwa historia hiyo Simba anaingia na ile mentality ya kupata matokeo dhidi ya hawa Al Ahly, lakini pia msimu huu Simba wao wanasema kwamba kama Al Ahly tumeshamfunga sana, lakini kwa kipindi hiki hatutahitaji tu tumfunge, bali tunahitaji kumuondoa kabisa katika mashindano hayo. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ambayo ya mashabiki wa Simba na wadau wa soka la Tanzania kuhusiana na kile ambacho wao wanachokihitaji. Wanasema kwamba kama kumfunga Al Ahly tumeshamfunga sana, lakini safari hii tunamtaka tumuondoe kabisa katika mashindano haya mapya. Na mashindano haya yanaanza katika hatua ya robo finali, quarter final, na Simba ndio wafunguzi kuelekea mchezo huu wa ufunguzi ambao unaenda kutarajiwa kuanza kwa kutimua vumbi Oktoba 20 ya mwaka 2023. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website zetu mbalimbali kupitia